Hesabu ni maisha, na kama mtu yuko vizuri kwenye hesabu, maisha yanakuwa rahisi sana.
Waliokuwa wanafanya vibaya sana katika somo la hesabu mashuleni, wataka kuniambia watu wanakuja kuwa na maisha magumu sana ama watakuja kupata tabu sana katika uhalisia wa maisha watakuja kuishi baadaye?
Leo hii mtu unafanya kazi unapata 15,000 kwa siku, lakini 15,000 hiyo hujui namna gani ya kuibudget. Ndio pale pale tunarudi kwamba hesabu 100% inahusiana na maisha ya kwetu 100%.
Yes, karibu sana, unatazama Mbeki TV na hii ni Save the Future. Shukrani za dhati ziwaendee Nafasi at Space kuweza kuhakikisha kwamba hii swala la Save the Future linasonga mbele. Leo nataka nikuibie siri bwana. Tunaambiwa maisha ni hesabu na hesabu ni maisha. Watu waliofanya vibaya darasani katika somo la hesabu, katika maisha yao halisi watakuja kupata tabu sana. Unajua kwa namna gani wanapata tabu? Kwa nini somo la hisabati rahisi? Leo katika Save the Future tutazungumzia swala zima la kwa namna gani unaweza ukarahisisha hesabu ama ukafanya hesabu kwa njia rahisi sana. Wewe kama mzazi una mtoto wako ama wewe mwenyewe pia hesabu zinakusumbua. Leo tutazungumzia swala zima la kwa namna gani unaweza ukarahisisha hesabu na kwa namna gani hesabu na maisha vina mahusiano. Karibu sana, hii ni Mbeki TV na unatazama Save the Future. Kama kawaida sitokuwa peke yangu hapa studio bwana. Tunakuwaga na wageni. Leo nipo na mgeni wangu hapa. Karibu sana.
Asante. Kwa majina anaitwa Juliana Marco. Mimi by profession ni mhandisi wa uchambuzi wa mifumo ya kompyuta na mawasiliano. Nina masters katika fani hiyo, lakini pia ni ambassador na principal wa Shemo Tanzania. Shemo Tanzania ni taasisi ambayo imejikita zaidi kwenye ufundishaji wa somo la hisabati kwa watoto wenye umri wa miaka 5 mpaka 12. Tunafundisha kupitia programu ijulikanayo kama Abacus Mental Mathematics. Na Abacus ni kifaa ambacho ndo hiki hapa tunatumia kufundisha mtoto, lakini mwisho wa siku kwa sababu kwenye mtihani haruhusiwi kuingia na kifaa hiki, kwa hiyo tunachofanya ni kumtrain aweze kutengeneza picha halisi ya hiki kifaa kwenye akili yake, na mwisho wa siku aweze kufanya maswali yote ya hesabu kwa kutumia kichwa, lakini kwa haraka zaidi. Abacus Mental Mathematics ina faida mbalimbali ambazo tumeonelea kwamba baada ya kuwapa watoto mafunzo hayo, tukaona kwamba ina faida mbalimbali ambazo faida zenyewe ni kuongeza upendo au kumfanya mtoto aweze kupenda somo la hisabati, lakini pia kuweza kumuongezea kumbukumbu, enhance memory. Yaani mtoto anakuwa na uwezo wa kuongezewa kumbukumbu kupitia programu hii. Lakini faida nyingine ni kumfanya mtoto awe confident, awe na ule ujasiri katika somo la hisabati, lakini vile vile katika maisha ya kawaida. Kama ambavyo mnavyojua, watu wengi imekuwa ni changamoto kuwa na ujasiri. Watu wengi hatuna ujasiri kiukweli. Lakini kupitia programu hii mtoto atakuwa na ujasiri wa hali ya juu. Lakini faida nyingine ni kumfanya mtoto awe na uwezo wa kufanya maswali mengi kwa muda mfupi. Yaani inaongeza speed na accuracy. Tunaposema accuracy, mtoto hafanyi tu maswali mengi kwa muda mfupi, lakini pia kwa ufasaha au sahihi. Mfano kwenye maswali 50 anaweza akapata maswali yote 50, au akikosa sana amekosa maswali mawili. Faida nyingine ambayo anaipata mtoto kupitia programu hii ya Abacus Mental Mathematics ni kumfanya aweze kufanya vizuri somo la hesabu. Lakini tukizingatia faida zile zingine nilizozitaja, inamwezesha mtoto hata kufanya vizuri kwenye masomo mengine, kwa sababu kupitia programu hii inamuongezea kumbukumbu. Na kama unavyojua, kama inamuongezea kumbukumbu, hata pia kuweza kufanya vizuri kwenye masomo mengine inakuwa ni rahisi. Lakini tuna zile objectives, yani matarajio ya program. Haya, okay, baada ya faida zote, mwisho wa siku ni nini?
Mwisho wa siku tunatazamia kwamba mtoto huyu aweze kuiishi hesabu. Anaishi vipi hesabu? Anaishi hesabu kwanza kuwa na uwezo wa kureason, uwezo wa kuuliza, wa kujiuliza mwenyewe, lakini pia kuwa na mtiririko mzuri wa mawazo ambao tunasema ni reasoning and thinking capacity. Inamwezesha mtoto awe na uwezo wa kufikiri, wa kujiuliza, lakini pia awe na mtiririko mzuri wa mawazo. Kama tunavyojua, mfano mtu anaweza tumezoea kuangalia speech nyingi, hotuba nyingi za viongozi. Mtu anakuambia leo Mheshimiwa Rais ametoa speech nzuri. Hajatoa tu speech nzuri, hata mwingine angeweza, lakini ni kwa sababu ana mpangilio mzuri wa kile anachokiongea. Hivyo basi kupitia programu hii inamfanya mtoto awe na uwezo huo. Lakini pia tunaangalia kwamba okay, baada ya kupata mafunzo mtoto awe na uwezo wa kuweza kuwa na matumizi mazuri ya muda, time management, ambapo imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa watoto na hata wazima, watu wazima, hata sisi, kwamba swala la muda, kuokoa muda imekuwa ni changamoto sana. Lakini kupitia programu hii itamwezesha mtoto awe na uwezo wa kumanage muda wake, afanye vitu kwa wakati sahihi na kwa muda maalum, ndani ya muda, asiende nje ya muda. Lakini pia tunatazamia baada ya programu hii mtoto awe na uwezo wa ubunifu, awe na uwezo wa kubuni vitu, afanye vitu mwenyewe, maana tunakuwa na activities mbalimbali katika ufundishaji wa programu hii. Katika hizo activities zinamwezesha mtoto awe na atanuke ubongo wa kwake au akili ya kwake na kuweza kufanya vitu mbalimbali, lakini aweze kubuni vitu mbalimbali. Lakini pia tunatazamia katika programu hii mtoto awe na uwezo wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Mfano, unaweza ukamuuliza maswali mtoto huku anacheza mpira na akakujibu maswali haraka iwezekanavyo na akapata jibu sahihi. Anaweza akawa anaruka kamba wakati unamuuliza maswali, wakati anasikiliza mziki na akaweza kufanya maswali unayomuuliza na akafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mtoto awe na uwezo wa kumultitask, kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Hiyo inamuongezea pia ukuaji wa ubongo wa kwake. Lakini pia tunatazamia kwamba okay, baada ya programu hii mtoto awe na uwezo wa kufanya kazi kwa kushirikiana na watu wengine, lakini awe na uwezo wa kuweza kuongoza. Tunasema teamwork and leadership skills. Awe na zile awe na ujuzi ambao utamwezesha kufanya kazi na watu wengine, lakini pia akipata nafasi ya kuongoza basi aweze kuongoza. Tunajua hesabu ni maisha, na kama mtu yuko vizuri kwenye hesabu, maisha yanakuwa rahisi sana. Hivyo ni wito wetu sisi kwa wazazi, kwa walezi, kwa serikali, lakini pia kwa jamii yote na wadau wote wa elimu waweze kuona programu hii jinsi ilivyo na manufaa kwa watoto. Tuwatengenezee msingi mzuri watoto katika somo la hesabu. Akiweza hesabu ni rahisi sana kuweza masomo mengine, na akiweza hesabu ni rahisi sana kuishi maisha mazuri, kwa sababu atakuwa na uwezo wa kumanage muda wake, na faida zote zile zinaweza zikamsaidia mtoto katika kuishi maisha yaliyo mazuri na yaliyo bora kwake ambayo anatazamia kuyaishi.
Okay. Kwa nini unatuambia somo la hisabati ni rahisi sana ikiwa ndio somo ambalo gumu na linaogopewa na watu wengi sana? Kwa nini ni rahisi unasema?
Okay. Somo la hisabati kwangu mimi naona ni rahisi sana. Watu wengi tunaona somo la hisabati ni gumu, lakini ni kutokana na techniques zinazotumika katika kufundishia somo hilo hasa kwa watoto. Lakini pia huwa tunasahau, tunajenga msingi, watu wengi tunasema tunajenga msingi wa somo la hesabu pale mtoto anapofika sekondari, lakini tunasahau kwamba msingi wa kitu chochote huwa unaanza awali, mtoto akiwa bado mdogo. Ukimjengea mtoto kupenda kitu fulani akiwa bado mdogo, basi hata atakapokuwa atakipenda. Lakini kwetu sisi somo la hesabu ni rahisi sana, tena pengine ni rahisi kuliko masomo mengine yote, kulingana na njia ambayo tunaitumia katika kufundisha somo hilo. Kwa sababu tunatumia kifaa hiki ambacho kinaonekana kama game. Wakati mtoto anajifunza, yeye anaweza akaona anachezea, wakati hapo anakuwa anajifunza. Kwa hiyo inamjengea mtoto kupenda somo la hesabu. Kama unavyojua, huwezi ukafanya kitu chochote kile vizuri kama hukipendi. Kwa hiyo kupitia Kitu hiki kupitia kifaa hiki kitamfanya mtoto aweze kupenda somo la hesabu na kuweza kuona somo la hesabu ni rahisi zaidi kuliko masomo mengine yoyote, na anaweza akafanya vizuri zaidi kuliko masomo mengine yoyote kwa sababu anafanya kama game, lakini anaenda wakati muda huo huo anaendelea kujifunza. Hivyo basi, kwetu sisi somo la hisabati ni rahisi kuliko masomo mengine yoyote. Tutumie njia sahihi, tutumie njia rahisi, tutumie njia ya kufurahisha watoto na kuwafanya watoto waone kwamba ni mchezo, wakati huo huo wanajifunza.
Tumeona hapo somo la hisabati kumbe ni rahisi tu, ila njia zinazotumika katika somo hilo ndio ngumu.
Yes.
Sasa Mwalimu Juliana, nataka utuambie wakati wewe unasoma somo la hisabati lilikuwaje kwa upande wako?
Yes. Ndio. Okay. Wakati mimi ninasoma, kiukweli somo la hesabu ninaweza nikasema lilikuwa ni gumu, nilikuwa naona ni gumu. Japo ni somo ambalo nilikuwa nalipenda. Nilikuwa napenda sana physics na hesabu. Hesabu nilikuwa naipenda sana. Lakini nilivyofika form 3 nikaja kugundua kwamba tunaona somo la hesabu ni gumu pia wakati mwingine ni kwa sababu hatufanyi mazoezi, hatu practice. Nilipogundua kwamba hesabu haitakiwi kupangiwa ratiba, inatakiwa ifanywe mara kwa mara. Hivyo basi, kwangu mimi kiukweli kabisa, wakati nasoma somo la hesabu lilikuwa ni gumu, japo ilikuwa ni somo ambalo nilikuwa nalipenda.
Umesikia hiyo? Chukua, hesabu haipangiwi ratiba ama muda wa kuifanya, inatakiwa uifanye mara kwa mara, au sio?
Kwa mara. Ndiyo.
Okay bana. Sasa kwa nini Mwalimu Juliana ulichagua hesabu na sio kitu kingine? Yaani kwa nini hesabu ndio maisha yako kwa sasa na hujachagua upande mwingine wowote?
Ndiyo. Sawa sawa. Kila mtu ana ndoto. Mimi ndoto yangu ilikuwa nije kuwa muhandisi, na ninashukuru Mungu ni muhandisi. Na ili uwe muhandisi lazima pia usome hesabu na uijue hesabu na uifanye vizuri. Nilipata scholarship ya kwenda kusoma masters nchini China. Hivyo basi katika event mbalimbali ambazo nilihudhuria, niliweza kuhudhuria event ya chuo ambacho nilichopata mafunzo ya programu hii. Walikuwa na competition ya watoto, na watoto nikaona watoto wadogo sana wanafanya maswali ya hesabu kwa haraka na ni maswali makubwa kiukweli. Hata we mtu mzima leo hii nikikupa maswali yale utashindwa kuyafanya. Hivyo ilinipa nguvu, nikasema kwa nini kama watoto wa Kichina wanaweza wakafanya maswali haya na ni wadogo. Ndipo hapo nilipoamua kuomba mawasiliano yao na kuweza kuwasiliana nao na kufanya application ya kwenda kusomea programu hii katika chuo hicho, kwa sababu nilikuwa naona kabisa hesabu ni changamoto, na si tu Tanzania, dunia nzima hesabu, somo la hesabu ni changamoto sana.
Kumbe mafunzo hayo umeyapata nchini China.
Ndiyo.
Moja kwa moja kwamba sio vitu vya kugushigushi, umevisomea.
Nashukuru.
Safi. Sasa Mwalimu Juliana, nataka utuambie hesabu ina mahusiano na maisha halisi tunayoishi sisi walimwengu katika haya maisha yetu ya kawaida? Yaani hesabu ina mahusiano nayo haya maisha yetu ya kawaida?
Ndiyo. Kabisa, 100%. Yaani leo hii kuanzia asubuhi mpaka saa hizi tayari umeshatumia hesabu kwenye vitu vingi sana. Wewe kunipigia tu simu na kuweza kujua okay, kama haukuangalia salio sawa, lazima ujue kabisa kwamba okay, kwenye simu yangu mimi nina sekunde 2 maybe au dakika 2 nitaongea na Juliana kwa dakika 1 nitakuwa nimemaliza shida yangu ambayo nilikuwa nataka kumwambia. Hiyo ni hesabu. Kwa katika maisha, kwa kila kitu unachofanya, hesabu huwa ipo. Ndiyo.
Hesabu haikimbiliki bwana, utaikimbia shuleni utakutana nayo katika maisha halisi ya uraiani.
Haikimbiliki kabisa katika maisha, ndiyo.
Safi sana. Sasa waliokuwa wanafanya vibaya sana katika somo la hesabu mashuleni, wataka kuniambia watu wanakuja kuwa na maisha magumu sana ama watakuja kupata tabu sana katika uhalisia wa maisha watakuja kuishi baadaye?
Okay. Tunachukulia asilimia kubwa. Asilimia kubwa. Watu wengi ambao wameshindwa hesabu au wamefanya vibaya somo la hesabu shuleni, hapana, hawawezi wakashindwa maisha. Lakini tunasema kuna ile quality life, yani kuna maisha fulani ambayo ni bora ya mtu anayoyaishi, anayejua hesabu na ambaye hajui hesabu.
Kwa hiyo swali lako ninaweza nikalijibu namna hilo. Hapana, hawezi akashindwa maisha, lakini ataishi yale maisha tunasema maisha ya kubahatisha. Lakini kama kweli anaipenda hesabu au kama kweli alifanya vizuri hesabu, unaweza ukaona pia maisha yake jinsi yanavyokuwa.
Hutoshindwa hesabu ila I mean hutoshindwa maisha ila utapata tabu sana katika maisha yako.
Hakika, hakika.
Hiyo nimeipenda hiyo. Lakini unadhani kwa nini watu wengi wanachukia somo la hesabu?
Okay, somo la hisabati linachukiwa sana na wengi kwa sababu wengi wao hawajafanya vizuri kwenye somo hilo kiukweli, na wengi wao hesabu inawapiga chenga hata katika maisha ya kawaida. Leo hii mtu unafanya kazi unapata 15,000 kwa siku, lakini 15,000 hiyo hujui namna gani ya kuibudget. Ndio pale pale tunarudi kwamba hesabu 100% inahusiana na maisha ya kwetu 100%. Umeona? Kwa hiyo watu wengi wanachukia somo la hesabu ni kwa sababu hawakujengewa msingi mzuri wa kulipenda somo hilo tangu wakiwa wadogo.
Anza kujenga misingi mapema kwa mtoto wako hivi sasa ili tuje kuwa na kina Mwalimu Juliana wengi sana hapo baadaye. Tumemsikia vizuri Mwalimu Juliana bwana anasema njia ndio zinakuwa ngumu sana kwa watoto, lakini misingi inaanza kujengewa tokea akiwa mdogo. Kama mzazi, mlezi, chukua hatua bwana hii. Anza kujenga misingi ya kuwapa mafunzo ya hesabu watoto wako wasiogopa. Baadaye tukija kuwa na watu wa hesabu wengi kama hivi, maisha yatakuwa mepesi sana kwa upande wao. Wazo la kuja na hii njia ya kufundisha watoto zetu sasa kuweza kufahamu ama kujua hesabu kiurahisi ulilipata wapi?
Sawa. Baada ya kupata mafunzo nchini China kupitia programu hii, kiukweli nilipata nguvu zaidi. Nilivyorudi Tanzania 2019 niliweza kumtrain mtoto mmoja ambaye ni mtoto wa kaka yangu. Nikasema kwamba na kabla sijaipeleka zaidi, ninaomba nianze na mtoto huyu. Huyu ndo anaweza akanipa ushuhuda wa kuweka hii program na kuifanya watu waweze kuijua na kuweza kuanza kuifundisha sehemu mbalimbali au kwa watoto wengi. Nilimfundisha mtoto yule, nikampa mafunzo, na ninachoshukuru zaidi, mtoto yule hakuwa mzuri sana kwenye somo la hesabu na alikuwa haipendi somo la hesabu, alikuwa hapendi somo la hesabu. Lakini baada ya mafunzo nilianza kuona ile interest katika somo la hesabu. Alianza kupenda hesabu. Siku hadi siku alianza kuipenda, na nzuri zaidi aliweza kufanya vizuri, na hata nikasema kwamba maana kupitia programu hii kwa chuo nilichosoma, kila mwaka mwezi wa 6 huwa tuna mashindano ya kimataifa ambapo nchi mbalimbali zinakutana. Kwa hiyo niliomba uongozi wa chuo nilichosoma angalau na mimi nimpeleke mtoto yule aweze kushindana na yeye. Nashukuru Mungu, Malaysia ndipo ilipofanyika mashindano hayo 2019 mwezi wa 6, na mtoto yule alikwenda Malaysia, lakini baada ya kufika Malaysia akakutana na watoto wa mataifa mbalimbali. Confidence yake kwanza iliongezeka, alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kujiamini na mpaka leo, lakini zaidi alifanya vizuri sana. Katika watoto 450 alikuwa mtoto wa 8, na mtoto huyo baada ya mafunzo ya programu hii ana uwezo wa kufanya maswali 50 kwa dakika 3 tu. Unaweza ukaona ni namna gani mtoto ambaye alikuwa hapendi somo la hesabu na alikuwa hafanyi vizuri sana somo la hesabu, lakini sasa hivi anafanya vizuri na ni somo ambalo analipenda kuliko masomo mengine yote kwa sasa hivi. Hivyo basi, baada ya kumfundisha mtoto huyo na kuweza kuona anafanya vizuri, ndipo niliposhawishika zaidi, kwa sababu nilikuwa na kiu ya kutumika pia katika jamii yangu, niwe na impact kwa jamii yangu inayonizunguka, hasa zaidi kwa taifa langu. Nikaona kwamba ni njia rahisi kwangu mimi kuanza kuintroduce hii program kwa baadhi ya watu, na hatimaye Mungu akipenda kwa taifa lote kupitia serikali yangu tukufu, endapo itasikia na kuweza kuielewa programu hii. Nikapata nguvu zaidi ya kuweza kuanzisha kwenda mashuleni na kuweza kuintroduce programu hii.
Lakini shuleni, baadhi ya shule waliweza kuitikia kwa wito mzuri sana na kuweza kutupatia wanafunzi. Tulikuwa na demo class la mwezi mmoja na waliweza kufanya vizuri, na baadhi ya shule wakasema kwamba tutashirikiana na wewe katika kutoa hii program shuleni kwetu. Hivyo ninaweza nikajibu swali lako kwa muundo huo au kwa namna hiyo.
Tumpigie makofi Mwalimu Juliana pamoja na mtoto wetu kwa kufanya vizuri kabisa. Mimi nakupongeza sana Mwalimu Juliana, sikujua bwana. Sasa hivi vitu Mwalimu Juliana haitakiwi vifanye kwa siri. Mngevitangaza watu wapate kuona, unajua wapate hamasa sasa na wao kuwapeleka watoto zao kuweza kuhakikisha wanafanya vizuri. Okay, nadhani tumemsikiza Mwalimu Juliana vizuri kabisa kwa namna gani unaweza ukarahisisha hesabu kwa njia zake. Sasa huu ni wakati sahihi sasa wa kwenda kuzitazama hizo njia ambazo yeye anatuambia ni rahisi sana, ukizijua basi wewe hesabu utakuwa unapeta tu. Mwalimu Juliana, sasa uwanja ni wako, tuonyeshe unawafundisha vipi watoto wetu.
Ndiyo.
Mimi na wewe jicho letu liwe kwa Mwalimu Juliana sasa.
Sawa, asante.
Karibu sana, tuendelee kumtazama Mwalimu Juliana.
Mfano namna ya kutumia hichi kifaa chetu kwa mtoto. Mfano unampa mtoto swali labda 7 kujumlisha 2 kutoa 5 kutoa 2 kutoa 1 jumlisha 3 jumlisha 5 kutoa 7. Ataangalia hapa atakwambia jibu ni 2. Swali lingine 3 kujumlisha 5 kujumlisha 1 kutoa 6 kutoa 2 kujumlisha 5 kujumlisha 1. Akiangalia hapa atakwambia jibu ni 7. Mfano 2 jumlisha 1 jumlisha 1 kutoa 3 kutoa 1 jumlisha 5 jumlisha 1 kutoa 6. Akiangalia hapa atakwambia jibu ni 0. Kwa hiyo hivi ndivyo namna ambavyo tunatumia kifaa hiki kwa mtoto. Hii ni column ya kwanza ambayo ni mamoja, ni 0 mpaka 9. Hii ni column ya pili ambayo ni makumi, ambapo ni 10 mpaka 90. Hii ni column ya tatu ambayo ni mamia, ambayo ni 100 mpaka 900 na kuendelea. Kwa upande huu kuanzia hapa katikati kwenda hivi inatumika kwenye hesabu za kujumlisha na kutoa. Kuanzia hapa katikati kwenda kushoto inatumika kwa hesabu za kuzidisha na kugawanya. Hivyo basi mtoto hauwezi ukaanza kumfundisha hesabu za juu kabla hajajua hesabu za chini. Lazima awe na ule msingi wa program yenyewe, namna gani inafundishwa na namna gani aweze kujua hizi bits zimebeba thamani ya ngapi, hizi zote zimebeba thamani ya ngapi. Kwa hiyo huo ndo mfano rahisi au mdogo ninaweza nikatoa wa kutumia kifaa hiki. Akisha master hiki hapa sasa ndipo tunahamisha sasa kumfundisha sasa ile ya kichwa, ambapo unaona mtoto anafanya maswali kwa kichwa kwa haraka zaidi, yani utashangaa tu anafanya hivi, unamuuliza maswali yeye katoa jibu.
Bwana, hiyo ni pongezi sana kwako Mwalimu Juliana. Mimi nakiri leo hapa. Kwa namna hii lazima hesabu azione rahisi. Mimi nakwambia tulikosa tukufundishwa hizi njia za hesabu. Bwana, nakupa pongezi sana kwa hili wazo lako. Nadhani watu wameliona. Nadhani sasa watu ni namna ya kwanza kubadilisha sasa mitazamo yao na kwamba hesabu wasione ngumu, ila njia wanazotumia ndio ngumu. Tumemwona vizuri Mwalimu Juliana na leo tulikuwa naye hapa tunazungumzia swala zima la maisha ni hesabu na hesabu ni maisha. Unawezaje ukarahisisha ama ukatafuta njia rahisi ya kuweza kuziona hesabu ni kitu rahisi, na ametuonyesha hapa katika mfano wake. Sasa Mwalimu Juliana, hivi wale wakina mama walezi, wazazi wanaotaka kuzifahamu hizi njia na wao wakaweza kuwafundisha watoto zao, unaweza ukawasaidiaje?
Ndio. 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 Sawa sawa. Tunatoa huduma hii kupitia njia zifuatazo. Tunashirikiana na shule hizi za nursery na primary, yani shule za awali na shule za msingi. Kuna baadhi ya shule tunashirikiana nazo na zile ambazo zitahitaji kushirikiana na sisi kupitia hii program kufundisha shuleni kwao, basi tunawakaribisha sana. Lakini pia tunatoa mafunzo haya kwa watoto kupitia senta. Tuna senta yetu pale Tabata Aroma, ambapo ukifika tu pale ni rahisi sana kuweza kufika kwenye senta yetu, nikakuelekeza na ukaweza kufika. Kama unaweza kumleta mtoto pale, hasa kwa siku za weekend, kwa siku ambazo shule zimefunguliwa, Mara nyingi tunakuwepo siku za weekend, yani Jumamosi na Jumapili, na kunakuwa na session tofauti tofauti. Lakini pia kwa kipindi hichi cha likizo tunatoa mafunzo kwa siku zote za juma, Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini tunawaacha siku mbili zile za weekend watoto waweze kupumzika kwa sababu ni likizo. Pia tuna huduma ya nyumbani ambapo unaweza ukawasiliana na sisi tukaweza kuona namna gani ya kuweza kusaidia au kumsaidia mwanao akiwepo nyumbani. Mawasiliano ya kwangu kwa namba ya simu ni 0755 53 26 05. Lakini pia unaweza ukatutafuta kwenye mitandao ya kijamii, hasa zaidi kwenye Instagram. Tunatumia jina la Shemo underscore Tanzania. Shemo ni SHEMO underscore Tanzania.
Hayo ndo mawasiliano ya Mwalimu Juliana. Nadhani sasa kama wewe una uhitaji ama mwanao anasumbuliwa sana na swala zima la hesabu, hata kama asumbuliwi, lakini kumjengea misingi tu akaja kuwa vizuri katika hesabu, basi una haja ya kumtafuta Mwalimu Juliana. Lakini pia ametuambia hapa anakaribisha ushirika mashule hizi nursery, primary, watoto ambao wanadhani ni wagumu sana kujua hesabu, lakini pia huduma anaitoa mpaka majumbani. Ni kazi kwako tu kuweza kumtafuta. Ulikuwa unatazama Mbeki TV na hii ni Save the Future. Mimi sina maneno mengi sana ya kukwambia hapa, labda Mwalimu Juliana una lolote la kuambia watazamaji?
Ndiyo, mimi ni shukuru sana, ni kushukuru sana Mombeki kwa nafasi hii, lakini pia niwashukuru wapenzi watazamaji na niwasihi sana tuweze kushirikiana ili kuweza kujenga msingi imara kwa watoto wetu kwenye somo la hesabu. Hesabu ni maisha, mtoto akiweza hesabu ameweza maisha. Kwa hiyo tushirikiane zaidi, tuangalie namna gani tunaweza tukawasaidia watoto wetu, na mzazi unayeniangalia usiwe mnyonge kabisa. Hesabu ni rahisi, hesabu inawezekana. Asanteni sana.
Okay bwana, mimi naitwa Mombeki, ulikuwa unatazama Mbeki TV na hii ni Save the Future. Tunakwambiaje, maisha ni hesabu na hesabu ni maisha. Fanya hesabu kwa njia rahisi sana. Mpaka wiki ijayo, usikose kusubscribe channel yetu, akaunti yetu ya YouTube Mbeki TV, lakini pia kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kwa jina hilo hilo la Mbeki TV. Tutumie maoni yako, lakini tuwe pamoja katika mitandao yetu ya kijamii, kuna mengi sana yanajiri huko. Mpaka wakati mwingine tena, mimi na Juliana tunakuaga. Kwa heri sana bwana.
Asante, bye bye.